Yes, bana ni dabi ya Kariakoo, Simba Sports Club na Dar es Salaam Young Africans, wananchi dhidi ya wekundu wa Msimbazi wanakutana kwa mara nyingine kwa msimu 2024 2025. Ni mapema kabisa mwanzoni mwa ligi, ikiwa ni katika michuano ya Ngao ya Jamii hatua ya nusu fainali, Young Africans dhidi ya Simba, Azam dhidi ya Coastal Union majira saa 1 kamili yatakwenda kuamua ni nani anakwenda kucheza fainali ya Ngao ya Jamii na nani anakwenda kutoa ubingwa huo. Simba Sports Club wakitoka kushinda kwenye mchezo wao wa Simba Day baada ya kuicharaza APR ya Rwanda kwa magoli 2-0, magoli ambayo yalifungwa na Deborah Fernandez Mavambo na Edwin Charles Barua. Na sasa wekundu wa Msimbazi, kituo kinachofuata ni dhidi ya watani wao Young Africans. Kocha Fadlu Davids amesema hawafahamu Young Africans na wanajua kwamba wachezaji waliopo Young Africans na Simba Sports Club viwango vyao vinafanana. Lakini pia kocha wa Young Africans alikiri na kusema kwamba yeye binafsi hawajawafuatilia sana Simba zaidi ya asilimia 25, na akiwa anafahamu kwamba Simba amefanya maboresho makubwa kwenye kikosi chao, hivyo wachezaji wengi ni wa kigeni. Kwa hiyo mechi itaamliwa kwa mbinu na wachezaji jitihada zao kiwanjani. Na hiki ni kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kitakachokwenda kuanza dhidi ya Young Africans, kitakachoenda kutafuta burudani na furaha kwa mashabiki wa Simba Sports Club ndani ya dakika 90. Kocha Fadlu Davids kwa mara ya kwanza akisimama kwenye dabi ya Kariakoo. Miguel Gamondi ana historia kuifunga Simba goli 5-1 kwa msimu uliotamatika. Fadlu Davids ana kazi kubwa ya kwenda kukabiliana na kocha Miguel Gamondi wa Young Africans ambaye amekuwa mzoefu kwenye michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara, akiwa tayari yeye ana uzoefu mkubwa na dabi ya Kariakoo. Ni mechi ngumu ambayo Simba Sports Club wanakwenda kukutana nayo, ni mechi ambayo itakwenda kutoa hatima ya wekundu wa Msimbazi. Goalkeeper ama mlinda mlango anayekwenda kuanza kwenye kikosi cha Simba Sports Club ambaye amewekwa langoni na kuaminiwa na kocha Fadlu Davids ni si mwingine ni Musa Kamala, goalkeeper ambaye amesajiliwa kutoka Horoya ya nchini Guinea akiwa kuja kuchukua nafasi kwenye kikosi cha Simba Sports Club. Ni kama ambavyo Simba walikuwa wakimwamini Aishi Salum Manula. Na fullback wa kulia ni Shomari Kapombe. Shomari Kapombe amehudumu Simba Sports Club kwa kipindi kirefu, amehudumu Simba kwa miaka mingi, amekuwa akionyesha kiwango cha hali ya juu, kitu ambacho kimemfanya kocha Fadlu aendelee kumwamini Shomari Kapombe kama miongoni mwa wachezaji ambao atakwenda kufanya mchezo kuwa mgumu kwa upande wa wapinzani wao. Nafasi fullback wa kushoto namba 3 yupo Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior. Huyu ni captain wa Simba Sports Club, amekuwa na misimu kadhaa ndani ya Simba na ameonyesha kiwango bora kwa muda mrefu. Bila kusahau mafanikio ambayo Simba Sports Club wameyapata yako chini ya Mohamed Hussein Tshabalala. Mabeki wa kati ni Che Fondoh Malone, beki kitasa raia wa Cameroon ambaye msimu uliomalizika alikuwa akicheza pacha na beki kutoka Kongo Henock Inonga Baka Varane, na msimu huu anakwenda kuweka pacha dhidi ya Chamou Karaboue ambaye atamaliza kama namba 5 ndani ya Simba Sports Club, na nambari 6 ni Fabrice Luamba Ngoma, mwamba kabisa ambaye amecheza dabi pia kwa msimu uliomalizika, na namba 7 wanamweka nyota ambaye amesajiliwa na akaonyesha uwezo mkubwa kwenye mchezo wa Simba siku ya Simba Day, Joshua Mutale. Wao wanamuita SGR kwa sababu ya aina ya uchezaji wake, alivyo na speed, alivyo na skills nyingi za kuwatoka pinzani. Joshua Mutale ni namba 7 kwenye kikosi cha Simba Sports Club, na Debora Fernandes Mavambo aliyefungua kodi kwenye mchezo wa siku ya Simba Day akifunga bao lake la kwanza akiwa na Simba Sports Club, lakini pia akiwatanguliza Simba kwenye mchezo wa siku ya Simba Day. Muite Fernandes Mavambo anayevaa jezi namba 17 kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Na namba 9, namba 8 anacheza Debora Fernandes, namba 9 ni Steven Mukwala, nyota ambaye amesajiliwa na Simba Sports Club kwa msimu wa 2024 akisimama kama namba 9 kwenye mchezo wa Simba dhidi ya Young Africans. Na namba 10 ni Jean Charles Ahoua, nyota ambaye ameonyesha uwezo mkubwa toka asajiliwe na Simba akifunga magoli mawili kwenye mchezo wa Simba ambao ulicheza kule nchini Misri kwa pre-season, lakini pia kwenye mchezo wa siku ya APR ambao Simba Sports Club walicheza alionyesha kiwango cha hali ya juu, alionyesha ni kwa nini Simba Sports Club walifunga safari na kwenda kumsajili mwamba Jean Charles Ahoua MVP kutoka pale Ivory Coast. Na bila kumsahau namba 10 Na moja ni Awesu Awesu Ali, nyota ambaye amesajiliwa na Simba Sports Club kutokea pale KMC, na sasa hii ndio first 11 ya Simba kwenye mchezo wake dhidi ya watani wao Young Africans. Labda nirudie kwa faida ya wote ambao hawajapata kunielewa vyema. Goalkeeper ni Musa Kamara, fullback wa kulia ni Shomari Kapombe, kushoto ni Mohamed Hussein, kati mabeki wa kati ni Che Fondoh Malone na Chamou Karaboue, viungo yupo Fabrice Luamba Ngoma, Debora Fernandes, Jean Charles Ahoua, winga yupo Joshua Mutale na Awesu Awesu, huku Steven Mukwala akisimama kama force number 9. Simba Sports Club wanayo kazi kubwa dhidi ya watani wao. Simba wanayo kazi kubwa dhidi ya Young Africans. Simba wanapaswa kulipa kisasi, lakini pia kumbuka, huu ni mchezo ambao unakwenda kuamua nani atakwenda kucheza hatua ya fainali ya Ngao ya Jamii kwa msimu wa 2024 2025, ni Simba au ni Young Africans? Kwa kikosi hiki ambacho kinakwenda kuanza dhidi ya Young Africans, kwa Simba unaona wakienda kuwafunga watani wao Young Africans ambao kwenye kikosi chao ukitazama wachezaji wengi walikuwepo kwa msimu uliomalizika. Wachezaji wengi wameongezwa tu, akina Chama Clatous wakiongeza nguvu kwenye kikosi chao, Prince Mpumelelo Dube, akina Jean Othos Baleke ambao walikuwa Simba ni wazoefu wa michuano ya Tanzania, lakini pia kwenye dabi wamecheza. Mohamed Hussein aliweka wazi kwamba Simba Sports Club ambacho kitawaponza labda ni kukosa wachezaji ambao ni wazoefu kwenye michuano ya Ngao ya Jamii, kutokana kwamba wao wachezaji wengi hawajacheza Simba kwa muda mrefu. Kwa hiyo basi wamejiandaa kwenda kukabiliana na Young Africans kwa namna yoyote ile ili waweze kupata matokeo ambayo yatakwenda kuwapa burudani mashabiki na furaha kubwa mashabiki na wanachama wa Simba Sports Club, wakiamini kwa aina ya usajili ambao wameufanya msimu huu, basi hakuna timu ambayo itakwenda kuwasimamisha. Simba wanayo kazi kubwa. Kapombe, Mohamed Hussein, Che Fondoh Malone, Chamou Ngoma, Mutale, Steven Mukwala, Ahoua, Awesu Awesu na Al Salim walianza kwenye mchezo dhidi ya APR ya Rwanda ambapo walishinda kwa bao 2-0. Mchezo huo kwenye kikosi ambacho kilianza cha kwanza kilishindwa kupata matokeo. Baada ya pale kocha akabadilisha kikosi na mwisho wa siku wakapata matokeo. Fabrice Luamba Ngoma akiwa kwenye midfield ya Simba Sports Club, unaiona Simba wakienda kutoboa kwenye mchezo wao dhidi ya Young Africans. Mohamed Hussein akiongoza jeshi la wekundu Msimbazi Simba. Mohamed Hussein akiwa kama kapteni wa Simba Sports Club anahakikisha kazi ambayo wanakwenda kuifanya Simba sio kazi ndogo, inakwenda kuwa kazi ya kuwafurahisha mashabiki wa Simba, ya kuwapa burudani na raha za kutosha na kuhakikisha Simba wanakwenda kucheza hatua ya fainali ya Ngao ya Jamii kwa msimu wa 2024, na hawa ndio mabingwa watetezi kwa msimu uliomalizika, walichukua mbele ya Africans kwa mikwaju ya penati. Lakini sasa msimu huu Miguel Gamondi anakwambia ni bora kushinda ligi kuliko kushinda mashindano ya Ngao ya Jamii ambayo yanaanza na timu nne, Azam wakianza kumenyana na Coastal Union kule New Amaan Complex. Ni Simba dhidi ya Young Africans.